Njia pekee ambayo pesa inaweza kujizalisha ni uwekezaji peke yake. My friend, kama siku moja una dreams za kuwa billionaire mkubwa, una dreams za kuwa tajiri mkubwa, una dreams za kuwa billionaire either Tanzania, Africa or worldwide, huwezi ukakwepa somo la uwekezaji. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna tofauti kubwa kati ya mtu mwenye akili ya kitajiri na mtu mwenye akili ya kimaskini. Mtu mwenye akili ya kimaskini, kadri anavyozidi kupata fedha, anawaza kuweka akiba tu. Kuna kesho bwana, kuna kesho, ngoja niweke akiba. Ila mtu mwenye akili ya kitajiri, kadri anavyozidi kupata fedha, ndiyo anazidi kufungua wigo wa kuwekeza. Yaani the more than huyo mtu anaingiza fedha, ndipo anazidi kuwekeza kwa kasi ili aweze kupata fedha nyingi zaidi. Utakuta labda watu wote ni waajiriwa sehemu moja, lakini baada ya miaka 10 kuna mmoja ni bilionea, kuna mwingine yuko maisha ya kawaida. Huyu anayekuwa bilionea maana yake ana akili ya utajiri, ana akili ya uwekezaji. Lakini huyu ambaye amekuwa tu wa kawaida, maana yake huyu ana akili ya umaskini. Maskini wote huwa wanawaza kuweka akiba. Matajiri wote huwa wanawaza kuwa mabilionea kwa uwekezaji. Ngoja nikutajie mfano mwingine. Matajiri ama watu wenye akili ya utajiri huwa wananunuaga asset ambayo inajizalisha. Yaani huwa wananunua mali ambayo wanapoendelea kuishi nayo inaendelea kujizalisha fedha siku hadi siku. Mfano, mtu anaweza akanunua pikipiki, kadri anavyozidi kuitumia, aidha inamuingizia hela kama bodaboda ama inamsaidia kwa usafiri. Lakini maskini wengi wananunuaga vitu vinaitwaga liabilities. Hizi ni mali zote ambazo zenyewe huwa hazizalishi pesa, lakini kuendelea kubaki nazo zinahitaji pesa kwa ajili ya matunzo. Mfano, television. Kwa kiasili kabisa, kama we hauuzi TV, manake unaangalia sana TV, TV yenyewe haizalishi pesa. Lakini kuendelea kuwa nayo itahitaji umeme, itahitaji ulipie kingamuzi, itahitaji ulipie internet kwa TV za smart sasa hivi. Kuendelea kuwa nayo inatumia hela. Sasa utakuta maskini wengi wananunua makolokolo mengi ambayo hayawazalishi fedha, lakini au makolokolo kuendelea kuwa nayo ama hizo mali sasa, nilembe lugha kidogo, kuendelea kuwa nazo zinahitaji fedha. Lakini matajiri wengi mali ambazo wanazonunuaga wao ni mali nyingi ambazo zinawazalishia fedha. Naamini umeweza kunielewa kidogo hapo eh. Ndugu yangu, kama unahitaji kuwa bilionea mkubwa duniani, huwezi ukakwepa somo la uwekezaji. Hata ukisoma Biblia, kuna watu waliweza kupewa talanta. Kuna mwingine alipewa talanta akaenda kuzificha. Kuna mwingine alipewa talanta akazaa zikafika 5, kuna mwingine zikafika 10. Kiongozi alipokuja, yule mwenye talanta nyingi akapongezwa na akaongezewa. Yule alienda kuzificha tu zisipotee akazihifadhi, akapokonywa hata kile kidogo alichokuwa nacho. My friend, tupo kwenye dunia ya kibepari. Kama hauwezi kuzalisha, sahau kuwa somebody kwenye dunia hii ya leo. Jina langu naitwa Rev_yaziel, ni mwalimu na mkufunzi wa masomo ya kiimani, kiuchumi pamoja na kijamii. Tunapatikana kupitia TikTok Rev_yaziel.